يهدي الأرواح، يشفي الأتراح، هذا القرآن نور وضاح.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidil mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yaumiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa vipindi vinavyoletwa kwako na Al Ihsaan Foundation, hiki ni kipindi kipya ambacho kitakujilia siku mbili kila wiki, tulichokipatia jina kwa unwani ya Ijenge Imani Yako. Vipi tutazijenga imani zetu? Tukiwa kama Waislamu, yafaa tuelewe ya kuwa hatujawa waumini. Walikuja Waarabu kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kisu ambacho kwamba tuelezewa katika Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiliwa na Waarabu wakamwambia amanna, qalatil a'rabu amanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie Waarabu ya kuwa bado hamjaamini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, yani bado hamujaamini lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, wala haijaingia imani katika nyoyo zenu. Kwa ajili hii tukaonelea kuna umuhimu sana wa kufahamishana vipi tutaweza kuzijenga imani zetu ziwe thabiti ili tuingie katika kundi la waumini. Ukiisoma Qur'an utapata Mola Subhanahu wa Ta'ala ameelezea Uislamu, ameelezea na uumini. Waumini wameelezewa sifa zao. Je, mimi na wewe tuko katika sifa za waumini ama tumetoshelezeka ya kuwa twaitwa ni Waislamu? Yaweza kuwa umezaliwa katika Uislamu, yaweza kuwa umeingia katika Uislamu kwa juu, lakini iman imethibiti katika moyo wako. Yaweza kuwa ulikuwa na iman. Je, imani yako bado iko sehemu ile ile ama imeteremka, umerudi katika Uislamu peke yake? Kwa ajili Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake tukufu atuambia al-iman yazidu wa yanqus, imani yazidi na kupungua. Sasa ikiwa imani yazidi na kupungua, lazima sisi kama Waislamu wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliobeba kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuzipime imani zetu, tuzitizame imani zetu, vipi zimeweza kuwa thabiti, vipi zimejengeka. Je, tuwaumini ama tuwaislamu? Ndiposa tukaonelea tukuletee kipindi kama hichi ambacho kitakujilia kwa kila wiki mara mbili kwa muda wa dakika 10 tu, kuelezana ni mambo gani ambayo kwamba tukiyafanya yataweza kuzithibitisha imani zetu, ni mambo gani ambayo kwamba tukiyaepuka itawezekana kupanda imani zetu, na ni mambo gani ambayo kwamba tukifanya yatatutoa katika imani. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyotuambia al-imani yazidu wa yanqus, kwamba imani yazidi na kupungua, yani kila kitu kinakuzidi kina na kupungua, kadhalika iman yapungua na yazidi. Yazid bi ta'ati llah, Yazidi kupitia taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayanqus bimasiyatihi, na hupungua pindi mwanadamu anapomuasi Mola wake. Sasa ukiwa kama Muislamu, yafaa uelewe kwamba haitoshelezeki wewe kutamka kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah uitwe mu'min. La hasha wa kalla. Huko ni kujisalimisha nafsi yako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huo ni msingi wa kwanza katika misingi ya dini. Kuna na msingi wa pili ambao kwamba yafaa ufuatilie na ujue na utekeleze, ambao kwamba ni msingi wa iman. Tukisoma katika hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alijiliwa na Jibril siku moja akiwa amekaa na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Sayyidina Jibril alipofika alimuuliza masala manne ambayo ni misingi ya dini. Moja katika masala aliyomuuliza, alitaka kupewa taarifa ya iman. Mal iman? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamuelezea kwa ulimi wa ufasaha ya kuwa al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Yani ya kuwa iman ni mtu amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumwamini. An tu'mina billahi wa malaikatihi, na malaika wake pia uwaamini. Utawaamini vipi malaika? Malaika wataka kuabudiwa? La hasha wakalla. Lakini uwe na iman thabit ya kuwa lolote ninalolifanya kwenye mabega yangu kuna malaika wawili waliowekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawana shughuli nyingine isipokuwa ni kuangalia matendo yako. Kuamini ya kuwa kuna malaika wanaotembea ilhali waisotea roho yangu. Wakati utakapofika wao itakuwa ni kuitukua na kuikabidhi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uamini kadhalika ya kuwa kuna malaika ambao kwamba wamsabihi Mola mbinguni na ardhini. Kutomsabihi kwako Mola hakumpunguzii kitu wala hakumwongezei kitu. Yani antumina billahi wa malaikati wa kutubihi, na vitabu vyake kadhalika uviamini. Kando na kuviamini vitabu tu, uwe mwenye kuvifanyia kazi na kuvisoma na kuzifuata na kuridhika na sheria ambazo kwamba ziko katika vitabu vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na mitume wake wote. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa atana ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Hii ni sifa ya waumini, kuamini mitume, wa rusulihi wa bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Pamoja na kuwa tuko katika maisha ya duniani, iko siku tutaondoka katika ulimwengu huu na tutaenda katika maisha ya akhira. Wa bil qadari, kadhalika uamini qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, khairi yake na shari yake inayokufika qadari yoyote, sawa iwe ni khairi sawa iwe ni shari, ujue hii ni min Allahi ta'ala, imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio iman. Na hapa tutazama namna gani tutazithibitisha imani zetu. Vipi utaijenga imani yako? Na ndio maana kipindi tukakiita Ijenge Imani Yako. Ijenge imani yako kwa kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ijenge imani yako kwa kukatazika na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatuafikia, atupe imani thabiti, atuwezeshe kuithibitisha imani yetu, atufikishe katika sifa ya waumini kama walivyosifiwa katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Na sisi Mwenyezi Mungu atatupamba na sifa za waumini, azithibitishe imani zetu tuweze kupata ufahamu wa namna gani tutaweza kuzithibitisha imani zetu. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa shukran lakum.
يهدي الأرواح، يشفي الأتراح، هذا القرآن.